Baba, tunakushukuru, tunakuenzi, tunakuinua kwa ajili ya siku ya leo. Hakika ukatuambia ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno linalotoka kwa kinywa chako. Mchana wa leo tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya neno linalotoka kwako. Tunaomba ya kwamba ukanene pamoja nasi. Pitia kwa neno lako kutimiza makusudio ambayo umetaka ndani ya maisha yetu sisi wote. Tunaomba ya kwamba uwe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Kwa Yesu tumeomba na kuamini. Asante. Mchungaji wetu, sina mchungaji pia katika wilaya ya Kibera, mke wake, kamati ya hadi na wanahadi wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa neema na fadhili zake asubuhi leo. Niruhusu tuende moja kwa moja kwa neno lake, na kichwa cha neno la mchana wa leo ni A Man After God's Own Heart, ama mtu anayempendeza moyo wa Mungu. Mtu anayempendeza moyo wa Mungu. Tunapotazama mtu anayempendeza moyo wa Mungu, ninakumbuka maneno haya yakisemekana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Daudi, na mahali pengine naona tena ikikaribia hapo ni wakati Yesu Kristo alikuwa amebatizwa na Roho Mtakatifu kwa njia ya damu akashuka juu ya kichwa chake na kusema huyu, na sauti ikatoka juu ikisema ya kwamba huyu ni mtoto wangu ninayependezwa naye. Kwa hivyo tunasoma kutoka kwa kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi 14. Somo ni refu, niruhusu nianzie kwa mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, hata Waisraeli walipoona ya kuwa wakati ya dhiki, maana watu wamefadhaishwa, ndipo hao watu wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika. Hata baadhi ya Waebrania walivuka Yordani wakaingia nchi ya Gedi na Gileadi. Lakini Sauli alikuwa akaliko huko Gilgali, nao watu wote wakamfuata wakitetemeka. Akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula aliyowekewa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea, naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, na Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali kabla sijaomba fadhili za Bwana. Na hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, haukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyekuamuru. Kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu Milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe haukushika neno lile Bwana alilokuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Jambo tunalo angazia jinsi vile tumesema ni mtu anayeupendeza moyo wa Mungu. Na katika kuangazia mtu anayeupendeza moyo wa Mungu, tutaangazia Daudi na maisha yake na tuone moyo wake, kwa sababu huyu ndiye mtu ambaye Mungu amesema ana moyo unayempendeza yeye. Tunapoangazia maisha ya Daudi, tunaona ya kwamba alikuwa pia mtenda dhambi. Kuna wakati alifanya mambo ambayo haikuwa sawa. Kuna wakati ambao alipungukiwa. Lakini licha ya hayo mambo yote, ninaona neno likituambia ya kwamba yeye ni mfano wa mtu wa moyo unaompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujafika pale kwa kuangazia sana kwa Daudi, niruhusu tuangalie nyuma kidogo. Yaani ni nini kilizalisha hiyo statement kusemekana ya kwamba Bwana amejitafutia mtu ambaye moyo wake unampendeza Mungu. Katika huo mstari ambao tumesoma wa 14 pale sehemu ya ba ya mwisho, neno linatupatia sababu ambayo Mungu aliacha Sauli na kuchagua Daudi kama mtu aliye na moyo unaompendeza Mungu. Neno linasema ya kwamba kwa sababu wewe hukushika neno lile Bwana alikuamuru. Yaani Sauli aliwachwa na kuhesabiwa kama mtu ambaye hana moyo wa kumpendeza Mungu kwa sababu hakushika neno ambalo Mungu alikuwa amemwamuru. Tunaona mwanzo wa Sauli alianza vizuri sana, hata kabla hajaanza huduma wake tunaona akienda akiinua madhabahu mbele za Mungu na kusema, Mungu nisaidie, nitaongoza namna gani hawa watu wako ambao ni wengi sana na wako na ni werevu, nitawaongoza namna gani? Na akaita Mungu ya kwamba akamsaidie. Mungu akamsaidia. Ninakumbuka wakati mmoja katikati ya hekalu, hata utukufu wa Mungu ukijaa mpaka watu wakashindwa kufanya kazi yao kwa sababu ya uwepo wa Mungu kuwa miongoni mwao. Sauli alianza vizuri, lakini baadaye ninaona kwa sababu ya kiburi na kufika penye hataki kumtegemea Mungu, ninamuona ya kwamba Mungu anamkataa na kuchagua Daudi, kusema ya kwamba Daudi ndiye anaye moyo ambao unampendeza yeye. Pale mwanzo pale hatukusoma baada ya Sauli kuwa mfalme, wamekaa, Mungu amekuwa pamoja naye, Mungu amemsaidia, lakini siku moja imefika ambayo kumekuwa na vita, watu wamekusanyana, na ninaona Jonathan mtoto wake akiwa na kikundi cha majeshi, naye mwenyewe pia yuko na kikundi cha majeshi, wote wanaenda kwenye vita. Jonathan anakuwa wa kwanza kupiga kambi ya adui wa Filisti, na anapopiga kambi hiyo, Wafilisti wanakusanyana ili kuja kupiga Waisraeli. Na wakati inapofanyika hivyo, ndiposa ninaona Sauli akipanda kule juu Gilgali kwa ajili ya kumngojea Mungu mahali pale, jinsi vile Samueli alikuwa amemwambia ya kwamba aende angojee kwa siku 7. Kabla hajafika huko Gilgali, alikuwa kabisa amesifu, amepiga tarumbeta na kusema ya kwamba Waibrania wote wakasikie na Israeli yote ikasikie ya kwamba hao wamepiga kambi ya Wafilisti. Alipofika hapo jinsi vile Sauli alikuwa amemwambia pale Gilgali, akakosa kufuata maagizo ambayo alikuwa amepatiwa. Alikuwa amepewa maagizo gani? Yako katika Samueli wa kwanza Mlango wa 10 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgali, nami angalia, nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokuja na kukuonyesha yatakayokupasa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya Sauli nabii wa Mungu, kwa maneno ya Samueli, sorry, nabii wa Mungu kwa Sauli. Anamwambia utaenda kule Gilgali, utakaa huko siku 7. Asemi tu siku ya 7 ikikwisha unaweza kuendelea. Anamwambia hapana, siku 7. Baada ya hiyo siku 7 anaongezea tena na kumwambia ya kwamba utangoja kwa siku 7, utangoja hata nitakapokuja. Yaani utangoja siku 7, lakini tena hata nitakapokuja. Ni nini kilisababisha Mungu kumkataa Sauli? Jambo la kwanza ni ya kwamba Sauli hakungoja. Baada ya siku 7 aliamua kwa hiyo siku ya 7, kabla siku haijaisha, akaona Samueli anachelewa, akaamua kuchukua hizo sadaka za kuteketeza na kwenda kuziteketeza yeye mwenyewe, licha ya kwamba yeye hakukuwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwetu kuna msemo mwingine kwa Kiebrania, nikisema direct translation inasema mtungi inapasukianga kwa mlango. Yaani unatembea safari mrefu, ukikaribia kwa mlango, hapo ndio mtungi inapasukia. Kwa hivyo haya ndio mambo yalifanyikia Sauli. Sauli amekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hadi ikafika siku ya 7. Naye kwa sababu ya presha ya watu, anaona watu wanaondoka, akaona afadhali yeye aanguke kwa mtego ya kufanya kile ambacho kiko kinyume na neno na agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo Sauli alifanya kinyume ni ya kwamba ni hapo penye panasema, nami angalia, nitakuteremkia huko ili kutoa zaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Yaani Sauli mwenyewe, Samueli mwenyewe alikuwa akuje, alisema nitakuteremkia huko ili nitoe hizo zaka na sadaka. Lakini yeye akasimama na kuamua kuchukua majukumu ambayo sio yake. Aenda akachinje, akateketeze, afanye yote. Kama vile ndani ya Biblia tunasoma Uzia akiingia ndani ya hekalu akitaka kwenda kuteketeza na kutoa hizo zaka, na ninaona Mungu akimpiga na ukoma. Ni kama wewe umeambiwa ya kwamba mzazi wako ndiye akuja akuwekee kikomo. Wewe unasema mimi matiro yangu iko tayari, nataka kujenga haraka haraka, na unaamua sasa si ni nini tu, ni kikomo tu. Wewe unaenda unaokota mwenyewe, unachapa, unatengeneza nyumba. Hiyo ndio mambo ilifanyikia Sauli. Yaani alienda kufanya ile yenye sio yake. Kana kwamba twende kule kwa ubatizo, tukifika huko useme watu wote wamefika na mchungaji hajafika, wacha mimi niingie ndani ya maji, mimi ni wabatizo, tumalize hiyo kazi. Hiyo ndio mambo yenye Sauli alifanya. Jambo la tatu ambalo ninaona tena ya kwamba Sauli alifanya, ninaona Samueli alikuwa amemwambia na kukuonyesha yatakayokupasa kuyafanya. Yaani atakapokuja atateketeza, alafu atamuonyesha Yale ambayo yanapaswa kufanya. Lakini sasa Sauli, kwa sababu alienda kujiteketezea yeye mwenyewe, anataka kusonga na kwenda kufanya yale ambayo hajaonyeshwa na Mungu kupitia kwa mtumishi wake ya kwamba ukafanye hivi. Mara nyingi tunajikuta katika huo mtego. Unaona mambo ni mazuri mazuri, wewe unaamua mimi ninaona kama hii njia ndio ninaweza kupita, kwa hiyo nitafika salama. Hutaki kungoja uelekezwe ile njia mzuri ambayo utafika salama. Utakapoingia kwa hiyo njia, kumbuka njia hiyo ni nyembamba yo uzima, utakuwa umepanda kwa ile kubwa haifiki huko. Hii nyembamba ndio inafika uzima, fika uzimani. Huyu akaamua yeye hataki kuelekezwa, akafanya hivyo, ndiposa Mungu akamkataa. Na ninaona tena jambo la mwisho ambalo lilimfanyikia ya kwamba wakati Samueli anamuuliza ya kwamba umefanya nini, badala ya kusimama hata aombe msamaha, anaanza na kwa sababu. Yaani kwa sababu naliona kuwa watu wanatawanyikia mbali na mimi na wewe hukuja. Yaani kwa sababu ya watu akaamua ya kwamba yeye afanye hivyo kwa sababu ya watu. Hakuangalia kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu ya watu. Na hata karudi kusema oh, nimekosa. Anasema kwa sababu ya watu mimi nilifanya. Ndani ya maisha yetu kuna vitu vingi ambazo tunafanya kwa sababu ya watu. Na baadaye tunaona huyo nabii tena akiongea na kumuuliza akisema katika mlango wa 15 mstari wa 22 ya kwamba angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Afadhali kutii. Kama Sauli angalitii, hangejikuta kwa mtego ambao alijikuta ndani. Na kwa sababu ya hayo ndiposa Mungu ananena kupitia kwa mtumishi wake Samueli ya kwamba kwa sababu wewe hukushika neno lile Bwana alilokuamuru, Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake. Kuna vingi ambavyo tumepoteza kwa sababu tumekosa kumtii Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia ni kwa nini miongoni mwa watu wote Mungu alisema maneno haya kwa Daudi ya kwamba nimempata mtu ambaye moyo wake unanipendeza. Tutaangazia kidogo katika maisha yake, tuone jinsi vile aliishi maisha yake, ni vitu gani alivyokuwa akifanya ndani ya maisha yake ambavyo vilisababisha Mungu kusema nimepata mtu ambaye moyo wake unanipendeza. Bwana Yesu asifiwe. Daudi huyu alikuwa ni mwabudu, mtu wa kuabudu na mwimbaji. Ninaona kitabu cha Zaburi, yeye aliandika nyimbo 73 miongoni mwa zile 53, miongoni mwa zile 150 ambazo ziko katika kitabu hicho cha Zaburi. Jambo la kwanza ambalo tutaangazia ni imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya Daudi. Samueli wa kwanza 17:47, neno la Mungu linasema, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangazia imani ya Daudi, tunakumbuka vita vya Daudi na Goliathi. Tunakumbuka wana wa Israeli wakiwa wameogopa kwa sababu ya huyu mtu mwenye aliitwa Goliathi. Alipokuwa akisimama Na kusema ya kwamba mtu mmoja achaguliwe miongoni mwa wana wa Israeli akuje kupigana pamoja nao. Hakukuwa na mtu yoyote ambaye alijitokeza kwa sababu ya vita hivyo, hata mfalme pia akiwa ndani hakujitokeza kwa sababu ya vita hivyo. Na ninaona Mungu kwa sababu alikuwa amempaka mafuta Daudi, kijana mdogo, Mungu anayetazama mioyo, kijana aliyekuwa kwa nguvu za Mungu ameua simba, ameua hata dubu. Mungu akamuinua na akampatia ushujaa kwa ajili ya kusimama kwa vita hivi. Aliposimama huyu Daudi, hakusimama na kusema mimi niko na experience, na kwa sababu hii experience yangu mimi Goliathi nitakumaliza. Alikuwa na imani kwa Mungu, akasema vita ni vya Mungu, na ninapokuwa na Mungu itajulikana ya kwamba Mungu huyu haokoi kwa upanga, kwa sababu leo ataleta kichwa chako mikononi mwangu. Hakuenda kwa nguvu zake, alienda kwa nguvu za Mungu, kwa sababu alikuwa na imani ndani ya Mungu. Alijua maisha yake yote ilikuwa ni ushuhuda wa Mungu. Alikuwa kuenenda kwake kulikuwa ni ushuhuda wa Mungu. Akamwamini Mungu ya kwamba mambo yote anaweza kufanya kupitia kwa Mungu anayemtia nguvu. Na hakika aliposimama katika vita hivyo, kwa ajili ya imani aliyokuwa nayo ndani ya Mungu, Mungu alimpatia ushindi katika vita hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu anasema, nimemwona mtu ambaye moyo wake unanipendeza, mtu ambaye imani yake iko kwa Mungu. Mtu huyo akakuwa ni Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo ninaona ndani ya Daudi ni uaminifu wa Daudi, ama the trust of David. Jambo hilo tunaliona katika Samueli wa kwanza mlango wa 24 mstari wa 12 na 13. Neno la Mungu linasema, Bwana atuamue mimi na wewe, na Bwana anilipizie kisasi changu kwako, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako. Kama vile walivyosema watu wa kale katika mithali yao, katika maovu hutoka maovu, ila mkono wangu hautakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno yenye Daudi anaambia Sauli, anasema kwa Sauli, kwa sababu Sauli baada ya kuona ya kwamba kibali cha Mungu kilikuwa kimemuondokea na kiko kwa Daudi, alitafuta kumuua huyu Daudi, na akafanya kila njia, kila hila ya kwamba akaweze kumuua. Na ninaona Daudi kuna wakati ilifika penye alikuwa kwenye pango, akajikuta akasonga mpaka akakaribia hata Sauli, akakata hema ya nguo yake, lakini hakumuua wala hakumdhuru huyo Sauli. Na akamwambia ya kwamba Mungu akaamue katikati ya yeye na huyo Sauli, ya kwamba hatamguza yeye, kwa sababu alitambua ya kwamba huyu ni mtu ambaye Mungu alikuwa amemwagia mafuta ndani ya maisha yake. Hata kama uwepo wa Mungu ulikuwa umemuondokea na amerudi kuwa kama adui, akasema mimi mkono wangu hautakugusa. Mtu ambaye moyo wake unampendeza Mungu, mtu ambaye anasubiri mpaka wakati wa Mungu. Hakufanya jinsi vile Sauli alifanya, kwa sababu Sauli siku ya saba hata kabla haijaisha, yeye alikuwa tayari kuchukua majukumu mikononi mwake. Lakini Daudi alijua ya kwamba amepakwa mafuta, ya kwamba atakuwa mfalme wa nchi hiyo. Hakusema Mungu amemleta huyu, mimi nimmalize ili niwe mfalme. Alivumilia, akangoja wakati wa Mungu, ya kwamba Mungu mwenyewe wakati wake utakapotimia amuondoe na amsimamishe yeye awe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sijui zile kamati unakuanga umepanga za kuondoa watu. Daudi alingoja. Daudi alingoja. Naona kuna pastor mwingine amecheka hapa kama ako Kamati moja kama hizo. Juzi tulikuwa kwa mkutano, General Superintendent akatuambia wakati bado. Kama mko huko wakati, wanasema wakati bado. Lakini sasa kuna makamati watu wako tu ndani, hapana, watu wako tu ndani ya kutoa watu. Daudi ambaye ako na moyo wa kumpendeza Mungu hakufanya hivyo. Alisubiri mpaka wakati wa Mungu, ya kwamba Mungu atakapoona imetosha atamsongesha na aweze kumuinua kwa ajili ya kufanya kazi yake. Alionyesha ya kwamba yeye hategemei nguvu zake, anategemea nguvu za Mungu na anangoja ya kwamba Mungu akafanye yale ambayo amekusudia kufanya kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo tutaangazia ni upendo wa Daudi. Katika upendo wa Daudi tutaangalia Mathayo mlango wa 44, sorry, mlango wa 5 mstari wa 44 hadi 47. Neno la Mungu linasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkipenda wanaowapenda ninyi, mtapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, hawafanyi kama hayo? Bwana Yesu asifiwe. Ninaona hapa ni pale tunaitanga the Sermon on the Mount. Wengine wanaita the Beatitudes. Lakini Daudi ambaye alikuwepo hata kabla ya wakati huu anafuata huo mstari ambao unasema wapendeni adui zenu. Mtu ambaye moyo wake unampendeza Mungu. Yaani hata wakati Sauli anamfanyia vituko, Daudi anampenda Sauli. Anampenda kama mfalme wake, anamtendea mema, anahakikisha ya kwamba anakaa katika njia za Mungu bila kuondoka katika njia za Mungu kwa sababu ya uadui ambao anaonyeshwa. Kwa nini Samueli anasema Mungu amejipatia mtu ambaye moyo wake unampendeza? Ni kwa sababu huyu mtoto Daudi alipenda hata maadui zake. Hakulipiza kisasi, aliwapenda, alifurahia watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mbele mbele tena ninaona mstari wa 47 ukituambia kwamba tuamkue ndugu zetu. Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani zaidi? Wakati mwingi hata wakisema salimia mtu kwa kanisa, saa hii macho yako inajua tu ni nani utaenda kusalimia. Ushapiga macho kwa kanisa unajua. Unajua wakisema tu mimi nitaenda kusalimia MD. Hapo Mrs. Mama Tuo, hao ndio wale wanatembea kusalimia. Lakini neno sasa linatuuliza ya kwamba tunapoamkua tu hao peke yake, tunafanya nini tofauti na wale wa ulimwengu? Hata hao wanafanya hivyo. Na kwamba tupende hata wale wenye hatujui, tupende hata wale wageni, tupende wale wenye hata wanatuchukia. Nani saa hii tu akisema salimia mtu mmoja kwa hii kanisa, ataenda kusalimia adui wake. Anajua tu huyu ananichukia, hata hataki kuniona. Watu wengi. Aya, mtu ambaye ana moyo Unaompendeza Mungu. Yeye alikuwa akipenda mpaka huyo adui wake. Kama ingekuwa ni salamu, angeenda amsalimie. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona tena jambo lingine ambalo tutaangazia unyenyekevu wa Daudi ama David's humility. Ninamuona licha ya kwamba Daudi alikuwa akifanikiwa sana hata kwenye vita, mahali kwingi ambako alienda. Ninaona mfalme akifika mahali na kusema ya kwamba ampatie mtoto wake yule wa kwanza awe mke wake. Na ninaona Daudi akimjibu katika Samueli wa kwanza mlango wa 18 mstari wa 23. Anasema, nao watumishi wa Sauli wakanena maneno hayo masikioni pa Daudi. Daudi akasema, je, ninyi mwaona kuwa ni shari mimi kuwa mkwewe mfalme? Nami ni maskini tena sina cheo. Aliona Mungu alikuwa amemwezesha kufanikiwa katika hali tofauti. Ndani ya vita Mungu alikuwa amemfanikisha. Lakini mambo haya yote Daudi hakuyachukua na kuweka ndani ya kichwa yake ya kwamba ikuwe ni mambo ya kujivunia, ya kwamba hata wakati mfalme alikuwa akitumana neno ya kwamba achukue msichana wake, ya kwamba yeye awe mke wake ili awe mkwe wake, ya kwamba Daudi hakusimama na kusema hata vita kama si mimi ndio nilikuwa nimepigana hii vita tangu kule mwanzo, mimi tu ndio nashindanga vita, kama sio mimi hata hii nchi haingekuwa. Mimi nastahili kabisa ya kwamba huyu awe mke wangu. Anasema mimi mtu maskini, mimi mwenye sina kitu. Alinyenyekea na kushuka chini, akasema sistahili ya kwamba nipe msichana wake awe mke wangu. Tujiondoe majivuno na kujiinua, kuona ya kwamba yale yanafanyika kwa sababu Mungu ametuwezesha ya kwamba yakaweze kufanyika kupitia kwetu kwa ajili ya utukufu wake. Isikuwe sasa umejua hii familia, kama sio mimi nililipa school fees ya huyu mwenye ananiongelesha hapa saa hii, hata sijui hangekuwa hapa saa hii. Anafaa kwanza angalie nyuma, akumbuke, arudi kwa vitabu, akumbuke kwenye alitokea, kwa sababu mimi ndio nilimsaidia. Mungu ndiye alikuwezesha uweze kumsaidia. Hata wazazi wangu ile nyumba wanakaa ndani, sasa hivi wanagombana, wananitusi, hawajui mimi ndio nilijenga hiyo nyumba. Kama sio mimi nilijenga hiyo nyumba, walikuwa na nyumba nyingine kale kanyasi huko. Kumbuka ya kwamba sio kwa nguvu zako, ni Mungu amekuwezesha ya kwamba ufanye hayo kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetafutia huyo kazi, kama singalimpatia kazi, mliona vile alikuwa amechakaa, mliona vile alikuwa anakaa kama chokora. Sasa hii ananipita na magari, naona kama mimi ni mtu. Kumbuka ya kwamba Mungu alikutumikia, haukukuwa wewe. Mungu alikutumikia kwa nguvu zake ya kwamba ukafanye yale kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wanaongea ongea na mimi tu hivi hivi tu, hawanijui. Hawajui hata cheo yangu. Hawajui ile kampuni ni yangu mimi. Ama hawajui mimi ndio MD huku. Mimi ndio chairperson huku. Mimi sijui ndio nani. Hivyo wewe ndio nani vitu gani? Hiyo ni yako wewe mwenyewe. Mungu alifanya hayo kutimiza makusudio yake kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kuna siku moja nikikaa, kuna jambo nilisema na nikaambia Mungu, oh Mungu nisamehe. Na nikakumbuka ya kwamba miaka mingi iliyopita nilipokuwa niko nyumbani, niko ushago Kitale na sina kitu, nafanya kazi ya shamba, nimechoka. Nikaambia Mungu nibariki ili nami niwe baraka kwa watu wangu. Na kuna wakati unafika kiburi hata inainuka, unasema watu wanakusumbua, watu wanakufuruga. Na wakati ninapokumbuka hayo, ninanyenyekea. Nasema hakika Mungu, I promised, I kept a covenant, I must keep my covenant. My part of the bargain, God kept his part of the bargain. Hata wewe kama mimi tu, kuna maneno yenye ulisema sema. Sasa hivi unajifanya tu ukumbuki. Keep your part of the bargain. Alafu whatever happens, peana utukufu kwa Mungu. Wacha kujiinua kusema ni wewe umefanya, kwa sababu sio kwa nguvu zako, ni kwa nguvu za Mungu. Tutaangazia Uadilifu wa Daudi, or the integrity of David. Yaani Daudi wakati alipokuwa anajikuta hata penye amekosea, alikuwa mwepesi wa kukubali ya kwamba hapa nilikosea. He was a man of integrity. Yaani mtu ambaye moyo wake unampendeza Mungu. Katika Samueli wa kwanza mlango wa 22, utasoma tu kuanzia huko mwanzo, lakini utasoma 22 na 23, mstari wa 22 na 23. Neno la Mungu linasema, Daudi akamwambia Abiathari, siku ile alipokuwako Doegi Mwedomi, nalijua yakini ya kuwa atamwambia Sauli, mimi nimewapatia watu wote wa jamaa ya baba yako kifo. Kaa wewe pamoja nami, usiogope, kwa maana yeye atafutaye roho yako ndiye atafutaye na roho, atafutaye roho yangu ndiye atafutaye na roho yako, nawe utakaa kwangu salama. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno yenye Daudi anaambia kijana wa Ahimelech. Ahimelech alikuwa priest, one of the priests. Kuna siku moja Daudi alikuwa ameenda kwa Ahimelech kwa ajili ya kusikia from God. Na alipofika huko kuna mtu mmoja, hiyo jina yenye amesema hapo Doeg, akakuja akawapata wakiwa huko kwa ajili ya huyu mtumishi wa Mungu kumwambia neno ambalo Mungu anasema na kumpatia pia ule upanga ambao ulikuwa wa Goliathi. Huyo mtu alipompata pale, ndani ya moyo wa Daudi, Daudi alijua ya kwamba sio sawa, kwa sababu huyu mtu ataenda kuambia Sauli kile ambacho ameona. Lakini Daudi akanyamaza, hakuambia makuhani ya kwamba nimeona hivi na nimefikiria hivi. Kwa hivyo baada ya hayo Sauli alipowaita watu wa karibu na yeye, akiwauliza kwa nini hawamwambii mambo ya adui wake Daudi, ninaona huyu mmoja akisimama na kusema alipokuwa kule kwa Ahimelech alimkuta Daudi akiwa huko, na Ahimelech akimtolea unabii na akimpatia pia huo upanga. Na Sauli akakasirika sana, akaita Ahimelech pamoja na jamii yake ya ukuhani wote, akawaita kwake. Na walipofika kule, akimuongelesha na kumuuliza kwa nini alikuwa amefanya huko hivyo, ninaona Ahimelech akimuuliza, ni mara ya kwanza mimi ninaongea ama kutoa unabii kwa Daudi, tunakutana tu na sina ubaya, hakika sijafanya jambo lolote baya. Na akamwambia utakufa. Akamuua yeye pamoja na jamii yake ya makuhani wote walikuwa wamekuja pamoja naye. Naye kukabaki na mtoto mmoja. Daudi aliposikia akatumana akachukua huyo mtoto, akamwambia njoo ukae pamoja nami, kwa sababu hakika mimi ndio nimeleta kifo kwa jamii yenu. Wakati nilipoona huyo Doeg akikuja, nilijua ya kwamba ataenda kuambia mfalme, lakini mimi nikanyamaza. Lakini kwa sababu yeye anayekutafuta wewe akuangamize, ananitafuta pia mimi aniangamize, njoo tukae pamoja, kwangu utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale mambo ambayo Daudi alikuwa kwa sababu ya integrity anasimama na kukubali ya kwamba nimekosea hapa, na kwa sababu nilikosea anachukua majukumu. Jinsi vile alichukua majukumu hata ya mtoto wa nani, mtoto wa Jonathan. Akauliza kuna mtu yoyote amebaki ndani ya nyumba ya Jonathan ya kwamba aje nikamwonyeshe wema, na wakaleta yule kiwete, akakaa kwa meza pamoja naye, akakula pamoja naye. Wewe kuna wale watu hata ulikuwa ukifanya nao kazi, na kuna hata jamii, hata kuna wengine wazazi wao ndio walikusomesha, na watoto wao sasa wanahangaika kwenye wanahangaika. Wewe hauna uadilifu, hauna integrity.
Abrahamu alifika mahali penye aliacha Lot akaenda huko na akaenda huko. Utaenda milele, unafika kwa mahali Lot anaenda, huyu anaenda, lakini unasaidia. Amen. Wewe saa hii Mungu amekubariki na hata hao ndio walikuleta hii Nairobi. Ukienda na ni gani umehaya, unaenda unahakikisha umepita kwa hii nyumba. Sema hao walikuwa Nairobi walikuwa wanajifanya unasahau ya kwamba hiyo kujifanya yao ndio walikuleta Nairobi. Sasa hivi umekuwa mwerevu kualiko, hauna uadilifu. Roho wa Mungu, moyo wako haupendezi Mungu. Samueli alikusema vile alisema kwa Daudi kwako na kwamba mtu ambaye moyo wake unampendeza Mungu. Ulizie kwa jirani jameni, moyo wake unampendeza Mungu. Anaenda amebeba bundle ya unga, atashinda nayo kwake, jirani yake amelala njaa, hana hata integrity, hana kufikiria wale wengine, moyo wake haumpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa mtu ambaye moyo wake ulimpendeza Mungu, na wakati alikosea, hata alikubali ya kwamba amekosea na akachukua majukumu kwa sababu ya yale makosa ambayo alikuwa amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi pia alikuwa ni mtu wa kuomba msamaha ama kutubu. Ninakumbuka wakati Daudi alianguka kwa dhambi na mambo ya Bethsheba, na mambo ya Bathsheba, ninamuona wakati nabii alikuja Nathani akimwambia ya kwamba amefanya makosa. Katika Samueli wa pili mlango wa 12 mstari wa 13 anamwambia kwamba Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati anapomwambia yale makosa ambayo amefanya, ukikompea na Sauli, Sauli alimwambia, alijibu Samueli na kusema kwa sababu. Lakini huyu Daudi naye anamwambia nimefanya dhambi. Yaani anatubu. Ni mtu wa kunyenyekea, mtu wa kushuka chini wakati ambapo anakosea. Hasemi kwa sababu na huyu mwanamke alikuwa ananitafuta nini? Anakubali hakika mimi nilikosea, mimi nimekosa, nimetenda dhambi mbele ya Bwana. Na anaomba msamaha, ananyenyekea, anaomba msamaha mbele ya Bwana. Ninaona katika hiyo kuomba msamaha hata akaandika Zaburi ya 51 kwa ajili ya hayo makosa yake, hiyo dhambi alikuwa akifanya, tena akiendelea kuomba msamaha mbele ya Bwana katika Zaburi ya 51 anasema, mimi nimekutenda dhambi, Mungu wangu, mimi nilikosa, mimi nimeanguka, nisamehe na usiondoe roho wako juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ana moyo wa kumpendeza Bwana anakuwa ni mtu ambaye ni mwepesi wa kuomba msamaha wakati anakosea, anakuwa ni mwepesi wa kutubu, kusema nimekosa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo tutaangazia la mwisho ni ya kwamba Daudi alimwabudu Mungu. Tunaona Daudi huyu akimwabudu Mungu. Pale mwanzo tulisema ya kwamba ameandika hata Zaburi 73 miongoni mwa zile Zaburi 150. Daudi alipita ndani ya mambo mengi. Daudi alipita ndani ya uzito, lakini licha ya hayo yote hakuacha kumwabudu Mungu, hakuacha kumtukuza Mungu. Daudi alimtukuza Mungu. Unapoangalia zile Zaburi zenye ameandika, Unaona kuna zile zingine ameandika kupitia kwa uchungu wa moyo, kwa yale mambo yenye anapitia ndani, lakini katikati ya huo uchungu bado anamtukuza Mungu. Unaona kuna kule kwenye anauliza hata maswali, anasema Mungu, mbona ukaruhusu hili? Lakini katikati ya hiyo yote hakuacha kumwabudu Mungu. Mtu ambaye moyo wake unampendeza Mungu ni mtu ambaye anadumu katika kumwabudu Mungu in season and out of season. Wakati mambo ni magumu anamwabudu Mungu. Wakati mambo ni mazuri anamwabudu Mungu. Wakati unaofaa anamwabudu Mungu. Wakati usiofaa anamwabudu Mungu. Tunapomalizia, tunaona ya kwamba Sauli alikosa uvumilivu ama patience ya kukaa asubiri mpaka hata ile siku ya saba ishe, ya kwamba Mungu akatimize makusudio yake ambaye alikusudia. Akasahau ya kwamba vile anaona ni kama watu wanakusanyika, Mungu ni Mungu, anaona hali zote, na pia alikuwa akiona hawa watu wakikusanyika, na wakati uliofaa angalifika ya kwamba aweze kutenda kile alistahili kutenda. Tunajikuta katika maisha yetu wakati mwingine tunaona kana kwamba tunachelewa, lakini Mungu anajua hali zote, na wakati wake utakapofika atakuja. Tusikuwe kama Sauli ambaye alikosa kuvumilia na kungoja wakati wa Mungu, akaamua kwenda kujifanyia mambo yake mwenyewe. Tusikuwe watu wa kwenda kuchukua majukumu ambayo sio yetu na kuyafanya. Tusije tukapigwa na ukoma kama ule Uzia alipigwa nao kwa ajili ya kufanya yale mambo ambayo hayakuwa majukumu yake. Kama vile Sauli alikataliwa kwa ajili ya kufanya mambo ambayo hayakuwa majukumu yake. Tusipende kuingia kwenye vita ama kwenda katika safari ambazo Mungu hajatuelekeza. Sauli alikataa, hakusubiri ya kwamba Samueli amwelekeze zile njia zenye Mungu angependa aweze kwenda ndani. Alisimama tu na kufanya yake kwa akili zake. Neno linatuambia tumtumainie huyu Mungu, and we should not lean on our own understanding. Tusitegemee akili zetu sisi wenyewe kwa ajili ya njia ambazo tunafuata. Ya kwamba wakati tunapokosea tusikuwe kama Sauli mwenye wakati anaambiwa amekosea anasema kwa sababu. Tukue kama Daudi ambaye atakuwa ni mwepesi, tukue wepesi wa kuomba msamaha na kutubu kwa ajili ya makosa ambayo tumefanya. Tunaposoma hii hadithi ya maisha, tunaangazia hayo maisha ya Daudi na kuona kwa nini aliitwa mtu ambaye moyo wake ulimpendeza Mungu. Tunatafuta ndani pia zile tabia ambazo zinampendeza Mungu, ambazo tunaweza tena kuiga sisi wenyewe kama Wakristo. Tujifunze kupatia Mungu utukufu. Yaani kama ni Mungu amefanya, jinsi vile Daudi pamoja na Goliathi hakusimama na kusema nikalenga hii mawe hivi nikafanya Goliathi akakufa. Alisema ni Mungu ameyatenda hayo. Tuweze kumwamini Mungu kabisa na tujue ya kwamba tumwamini Mungu kwa wakati wake aweze kufanya lile ambalo anastahili kufanya. Daudi hakusema kwa sababu nimeshapakwa mafuta, mimi ndio ninastahili kukuwa mfalme na huyu mtu anataka kuniua, wacha mimi nimalizane na yeye nichukue kiti. Aliwangoja wakati wa Mungu. Katikati ya maisha na changamoto, tungoje wakati wa Mungu. Mungu huangazia jua waovu na hata wema.
Alipenda hata wale ambao walikuwa maadui wake, ndiposa ikasemekana ya kwamba ana moyo ambao unampendeza Mungu. Daudi alipatia Mungu utukufu katikati ya ushindi wote. Hakuchukua hiyo utukufu na kujiwekea. Alisema hakika ni Mungu amefanya. Wakati alipokosea, alikuwa mwepesi wa kuomba msamaha na kusema nimekosea, Mungu nisamehe. Alikuwa akiangalia nyuma, akachukua hata mtoto wa Jonathan, akakubali ya kwamba ni kupitia kwake ndiposa Ahimelech ameuawa pamoja na jamii yake, na yote akachukua majukumu kwa sababu ya hiyo. Katikati ya changamoto zote, katikati ya machungu ndani ya moyo wake, hakukosa kumwabudu Mungu. Alimwabudu Mungu, alisimama na Mungu wakati uliofaa na wakati ambao haukufaa. Labda hatuna taifa kama vile Daudi alikuwa na taifa lenye Mungu alikuwa amempatia ya kwamba aweze kutawala, lakini tunaweza kuchagua kila siku katika udogo wetu, katika jamii yetu, katika kanisa letu, katika familia zetu, kuwa na moyo unaompendeza Mungu. Tusimame.